Yes, ripoti mbalimbali kutokea Afrika zinaripoti kuwa timu ya Ittihad ya Libya inamhitaji mshambuliaji wa Simba na timu ya taifa ya Uganda Steven Desse Mukwala, na ripoti zinasema kuwa Al Ittihad wamepeleka ofa kwa Simba ya takriban dola za Kimarekani 700,000, takriban bilioni 1 na milioni 700 za Kitanzania, ambazo Simba wamezikataa fedha hizo, na wakihitaji fedha ambazo zipo katika mkataba. Kama unahitaji kuvunja mkataba wa Steven Desse Mukwala ni lazima utoe dola za Kimarekani milioni 1.1, takriban bilioni 2 na milioni 700. Kwa hiyo na kama dili hilo litakamilika, nao Simba wameshaanza kujiandaa kabisa kwamba wameanza kumtolea macho mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uganda na Vipers FC Allan Okello, ambaye siku za karibuni amekuwa ni mchezaji nyota sana. Tukizungumza katika michuano ya CHAN ndo mfungaji namba 2 baada ya Osam Lamlawi akiwa na magoli 3, lakini vile vile katika ligi la Uganda msimu uliopita alikuja kuona ndo mfungaji ambaye alikuwa mfungaji bora akiwa na almost magoli 16. Lakini tukija kuona katika timu yake ya taifa siku za hivi karibuni katika michuano ya kufuzu kombe la dunia, katika mechi iliyopita dhidi ya Msumbiji alifunga magoli 2 na alikuwa na kiwango bora sana, na ndo mchezaji ambaye anazungumzwa sana sasa hivi Uganda, wenyewe wanapenda kumuita Starboy. Je, na tunafahamu kwamba kama dili la Mukwala litakamilika, je, dili la Allan Okello nalo litakamilika? Kwa sababu tunafahamu kwamba Simba na Vipers sio timu ambazo zina mahusiano mazuri sana ya kibiashara, kwa sababu tumekuja kuona wakati ambao Simba walikuwa wanamhitaji mshambuliaji Sinza Lobi Manzoki akiwa anakipiga katika timu ya Vipers. Vipers walikuja kuweka ngumu na dili hilo mwisho wa siku alikukamilika likampelekea Sinza Manzoki kujiunga na timu ya Dalian Club ya huko China. Je, dili hili la Allan Okello linaweza likakamilika kwa upande wa Simba? Nadhani muda ndo unaweza ukaja kuamua, lakini kama Simba watamuuza Mukwala, basi jicho lao la kwanza litaangalia kwa Allan Okello wa pale Vipers na timu ya taifa ya Uganda.